Karibu tena mtazamaji wa HOTMIX ya EATV katika mjadala. Jina langu ni Samson Charles. Kila siku za Jumatatu huwa nakuwa na mijadala ya kijamii zaidi. Hilo tutakaa kiusalama tu tukaangazia masuala ya kiusalama, na kikubwa ni katika jiji la Dar es Salaam ambalo lina watu wengi kuliko mkoa wote ule hapa nchini Tanzania, tukiangazia mikakati ya Jeshi la Polisi Dar es Salaam katika kudhibiti uhalifu. Mikakati hiyo ni ipi? Na hii ni mara baada ya kumpata kamanda mpya kabisa wa kanda maalum ya Dar es Salaam ambaye aliteuliwa tarehe 24 mwezi uliopita, mwezi Agosti mwaka huu kuwa kamanda kanda maalum ya Dar es Salaam. Na huyu ni kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Lazaro Mambosasa ambaye ninaye hapa. Kikubwa vile vile unaweza ukapiga simu mtaa uliopo na kusema kuna nini, kuna kipi hakitekelezeki, kwa sababu anaonekana anafanya kazi sana. Kamanda Mambosasa, asante sana kwa kuja, karibu sana.
Nashukuru.
Kutoka Dodoma kule mpaka hapa. Uliwazia siku moja utakuja kuwa kamanda hapa Dar es Salaam?
Na naweza nikasema niliwazia, sasa sio mara yangu ya kwanza kufanya kazi Dar es Salaam.
Okay, sio mara kwanza.
Yeah.
Kwa kusema hivyo, kuna kipi hasa kiusalama Dar es Salaam kama tuseme ni uhalifu ambao unakuumiza kichwa na huu ni lazima ili roho yako ije itulie siku moja uhakikishe ili swala limeisha hata ukihamishiwa mkoa mwingine, lakini tuseme Dar es Salaam lilifanya jambo fulani.
Yeah, asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nianze kwa kujitambulisha.
Karibu tena.
Mimi naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi Lazaro Benedict Mambosasa. Ni kamanda wa kanda maalum ya polisi Dar es Salaam.
Naam.
Na ni kweli nikubaliana na wewe kwamba nimeteuliwa rasmi tarehe 24 mwezi Agosti mwaka huu, na hii ni wiki yangu ya pili tangu nikae pale kwenye kiti changu kama kamanda wa zone.
Naam, naam.
Na hilo ulilosema la mikakati ambayo nimekuja nayo kwa ajili ya kuhakikisha usalama ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwanza mimi ninachokiamini kwamba swala la usalama sio la mtu mmoja. Swala la usalama linawahusu wananchi wote. Kila mmoja kwa nake anatakiwa kwamba anashiriki katika swala la usalama.
La usalama. Naam.
Na hiyo ni kwa sababu ya katiba yenyewe ya nchi ambayo ibara ya 27 na 28 inamtaka kila mmoja ashiriki katika masuala ya kulinda mali asili za taifa tunazozimiliki kwa pamoja, lakini juhudi ya kila mmoja kuhakikisha kwamba yuko salama kwa ajili ya kumlinda mtu mwingine.
La usalama. Naam.
Kwa hiyo niseme tu kwamba mikakati nilionayo, kwanza, mkakati wa kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba tunashirikisha umma wa Tanzania wanaokaa kanda maalum Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba tunajenga mazingira rafiki ili wao waliamini jeshi la polisi na kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Taarifa zile ambazo zitakuwa zinakuja kwetu, mimi kazi yangu sasa nikiwa kiongozi wa juu ndani ya kanda ni kuhakikisha kwamba ninawasimamia wenzangu kuanzia makamanda wa mikoa hii ya kipolisi Temeke, Ilala na Kinondoni, ili watimize wajibu wao. Wao wamepewa dhamana ya kusimamia usalama kwenye maeneo yao. Mimi niko hapa juu nikiwasimamia wao ili watimize wajibu wao. Lakini yote haya hayawezi kufanyika. Ndio maana nimeanza na hilo kwamba msingi wa kwanza wa kupunguza uhalifu ndani ya kanda maalum Dar es Salaam ni kualika wananchi wote, kila mmoja aone ana mchango katika kuhakikisha kwamba swala la usalama liko vizuri ndani ya kanda ya Dar es Salaam.
Yeah, nilikuuliza kuhusiana na aina gani ya uhalifu ambao inakuumiza kichwa kwa sasa hivi katika jiji la Dar es Salaam, na yani ni lazima ukishe imeondoka roho yako itulie.
Uhalifu unaonikera na kuninyima usingizi ni uhalifu wa unyang'anyi wa kutumia silaha, ambayo madhara yake mara nyingi inakuwa ni vifo na ulemavu kwa wale wahanga wanaovamiwa. Kwa hiyo kifupi ni uhalifu ambao mimi unanipa shida. Unapotokea kwa kweli linakuwa ni tatizo kwangu.
Na ripoti zake ni nyingi ukisema hivyo.
Niseme tu kwamba sijasema kwamba vitendo vimekithiri. Wewe umeuliza ni aina gani ya uhalifu ambao unauchukia.
Oh, inakunyima usingizi.
Mimi huo ndo namba moja mahali popote nilipofanya kazi, sababu ninachokijua jeshi limepewa dhamana ya kusimamia sheria za nchi, lakini ina dhima ambayo inasimamia, ambayo ni kulinda maisha ya watu na mali.
Okay. Okay.
Sasa watu unapotaka kuwalinda, alafu kuna watu, kikundi cha watu kinawania mali kwa kutumia silaha na kupoteza maisha ya Watanzania wanaoishi ndani ya eneo husika, ni vitendo ambavyo kwangu mimi havikubaliki.
Ukizungumza hivyo, tarehe 21 mwezi Machi mwaka 2016 lilianzishwa zoezi la kuhakiki silaha na tuliona Mheshimiwa Rais, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Rais Magufuli alikuwa ni mfano. Lile zoezi labda ulipewa taarifa kwamba limeishia wapi na kadhalika, kwa sababu bado matukio ya kihalifu kwa kutumia silaha yanaendelea.
Bahati mbaya swali ulilouliza lilitakiwa kuja na takwimu, ungekuwa umeshaniandaa ningekuja na takwimu, lakini niseme tu kwamba zoezi lile lilikuwa na malengo mazuri ambayo yalilenga kuhakikisha kwamba Watanzania wote kwenye mikoa chini ya kamati za ulinzi na usalama za mikoa ambao wenye viti wao ni waheshimiwa wakuu wa mikoa, kwamba zoezi lile linaratibiwa na kusimamiwa ili watu wanaomiliki silaha zile wafahamike.
Okay, sawa.
Ikumbukwe kwamba unapoomba kumiliki silaha kuna masharti yaliyoainishwa, yamewekwa pale mezani, ikiwa ni pamoja na awe ni mtu mzima kwa maana ya umri wa miaka 18 na kuendelea, awe na akili timamu, lakini awe ni mtu ambaye hana huruka kulipuka, kuchukua maamuzi wakati ana hasira, magonjwa, awe hana magonjwa ambayo yanaathiri uwezo wa kufikiria, uwezo wa kuwa na akili na kutoa maamuzi sahihi.
Yeah. Akili
Ni baadhi ya vigezo hivyo ambavyo mtu anapoomba silaha vinazingatiwa. Lakini kadri mtu anavyokwenda, wakati fulani anapoteza sifa. Wakati anajadiliwa kumilikishwa, alikuwa mzima, alikuwa na akili vizuri, alikuwa na uwezo huo wa kutoa maamuzi, lakini inafikia mahali anapoteza sifa, labda ulemavu, labda magonjwa, labda uzee wa kukithiri, baada nayo.
inakuja inatokea mbele huko. Na bado anayo.
Kwa hiyo anapoteza ile sifa. Na wengine katika uhakiki ule tumekuja kugundua, unakuta ameshazeeka kiasi kwamba sasa silaha ile hata wakati wa kwenda kuhakiki anachukuliwa na mjukuu. Yaani mjukuu ndiye anabeba silaha kuelekea kwenda kuhakiki, kuilipia leseni, kwa sababu tunapotaka kulipia leseni tunawataka waje nazo. Kwa hiyo kadri mambo yanavyokwenda hivyo, mtu anapoteza sifa za kumiliki silaha. Kwa hiyo lengo la uhakiki huu, kwanza tulitaka kujua silaha zenyewe tulizowamilikisha watu bado wanazo, lakini kama wanazo bado wana sifa zinazowapelekea waendelee kumiliki zile silaha. Yalikuwa ndio malengo mazuri tu. Na niseme kwamba kwa kweli Mheshimiwa Rais alikuwa mfano wa kuigwa, alikuwa ni wa kwanza kabisa kujituma mwenyewe na kuzibeba mwenyewe, wala hakutuma mtu mwingine.
Yeah.
Alienda kama mmiliki kwenda kuzihakiki silaha zile.
Yeah.
Na ile kwa kweli ilikuwa ni kuhamasisha wananchi, kila mmoja ambaye anamiliki silaha ahakikishe kwamba anafanya hivyo. Lakini kwa sababu mbalimbali kumekuwa na dosari maeneo mengine, watu hawajajitokeza wote.
Ah.
Na kigezo wanachokisema wengine wanasema taarifa haikufika kwa wakati, walikuwa hawajapata taarifa sahihi. Lakini afande DCI alijitahidi sana, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai alijitahidi sana. Wakati fulani waliongeza muda ili kuwapa nafasi wa Tanzania wengine ambao pengine taarifa hizo hazikuwafikia, ili kuhakikisha kwamba kila anayemiliki silaha basi tunapata kumbukumbu zake. Lakini katika kupata kumbukumbu tunapata na pia kumwangalia baada anazo sifa za kuendelea kuwa na silaha husika.
Ni swala zuri hilo kamanda. Na kuna watu hawana sifa za kumiliki silaha. Na muda mchache ujao kuna mengi ambayo nitaendelea na Kamanda Lazaro Mambosasa. Usitoke. Karibu tena. Nikiwa na Kamanda Lazaro Mambosasa ambaye ni kamanda wetu hapa sisi wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Si ndio Kamanda Mambosasa eh? Unajua una raia wengi sana sasa hivi. Na bahati nzuri umejitoa kufanya nao kazi. Na nimeona unatoa mpaka namba zako za simu. Nimeona juzi unatembea maeneo kule, unaongea na wananchi na kadhalika. Na wakati tupo mapumziko umeniambia kama kuna mtu ana silaha yupo tayari kuachana na masuala ya uhalifu akuletee wewe kama anaogopa, si ndio? Akuletee kwa vipi?
Wewe mwenyewe unasema kwamba akitaka kuleta atatoa namba, lakini ofisi inajulikana.
Akuletee. Okay.
Anaweza akafikia mahali akasema mimi nimeachana na hii kitu, nimestaafu kufanya uhalifu. Na lengo letu sisi kama wasimamizi wa sheria ni kuwafanya Watanzania wote waishi kwa kutii sheria bila kusubiri kushurutishwa. Kwa hiyo nikimpata mmoja anasema mimi sasa nimefunguka na kutubu mbele ya Muumba kwamba uhalifu niliokuwa nafanya, nilikuwa natenda kinyume cha sheria, nilikuwa nawakosea Watanzania na Mungu aliyeniumba, niko tayari sasa kuzaliwa upya, narudisha silaha. Mimi nitaipokea na sintamchukulia hatua nyingine zaidi ya kuweka kumbukumbu na kumfuatilia kwamba ameleta moja, alikuwa na moja kweli au akaleta moja kati ya sita ambazo ameziweka mahali.
Ameacha kweli?
Kwa hiyo tutaendelea kumfuatilia. Tukikuta kweli kama ameacha, amekuwa Mtanzania ambaye sasa anaishi kwa kufuata sheria, hatutakuwa na matatizo naye.
Kamanda Mambo, sasa swala la wapiga debe, operation inaendeleaje
Operation ya wapiga debe niseme tu ni endelevu kama operation nyingine zilivyo. Wapiga debe hawa kwa kweli limekuwa ni tatizo, tena ni tatizo ambalo sio la Dar es Salaam pekee. Ni tatizo katika maeneo mbalimbali hata nje ya Dar es Salaam.
mpaka Dodoma ulipokuwa?
Mpaka Dodoma. Sahihi, lakini sikuwa Dodoma, tata Simiyu, lakini ishakuwa pia kanda maalum Tarime kwa nafasi hii ya ukamanda.
Okay.
Hawa wapiga debe shida wao hawako pale kwa ajili ya kufanya kazi ya kuwasaidia abiria. Badala yake wao wanatengeneza mfumo ambao ni kero, lakini wanatengeneza mfumo ambao ni rahisi kuwaibia abiria. Mathalan, mtu ametoka kijijini kwa pembezoni mwa Dar es Salaam anakwenda pale Ubungo. Akishaingia pale Ubungo au maeneo mengine, kwa mfano kule Temeke, wale wanaoenda kusini, badala ya kumwacha achague mahala anapokwenda, wanaenda kumvamia, wanakwenda watano, wanakwenda wanne, wanakwenda watatu, begi lile wananyang'anyana. Katika kufanya vile, unakuta mali ambazo ziko ndani ya begi zinazomhusu abiria zinakuwa kwenye mikono ambayo sio salama. Lakini wengi wanaporwa hata mabegi. Wanasema tunakusaidia twende kwenye ofisi, wanakimbia na begi, wanamwacha abiria na hangaika.
Sasa kimsingi unazungumza vizuri, lakini operation tuliona imeanza, lakini nikatiza naona wapiga debe. Mmefeli kuondoa wapiga debe barabarani.
Hatujafeli na hakuna siku tutafeli. Sisi
Kwa mfano hapo Mwenge tu sasa hivi tunawakuta hamjafeli. Unaweza ukaniambia hamjafeli?
hatujafeli kwa sababu gani? Hawa ni binadamu. Wanapoona msako unakuja wanaondoka.
Oh.
Wanaondoka, abiria wanabaki wako salama. Lakini inapotokea askari wameondoka, wanarudi kwenye eneo. Lakini tunachokifanya, kwa sababu kuna maagent ambao wamepewa dhamana kusimamia taratibu za kupokea abiria kwenye ofisi zao. Sisi tunachosisitiza ni kwamba zile ofisi zilizoandikwa namba na majina ya mabasi ziheshimiwe, wale watumishi wabaki ndani. Kama tunavyokuja hapa, wewe huji kutupokea huku nje alafu wa TBC akataka kunivuta alafu kanivuta. Utaratibu upo ambao unaeleweka kwamba nakwenda kusafiri kwenye basi fulani, na kwa kuwa maandiko yameainisha na namba pale, mtaende mwenyewe pale kwenda kukata tiketi.
Sawa.
Kwa hiyo tunaondoa hilo kwa sababu ni vurugu, ni kero, lakini linatengeneza mfumo ambao wananchi wetu abiria wanaotaka kusafiri kutoka point moja kwenda nyingine wanaibiwa.
Juu ya hilo kuna vitu kama dawa za kulevya. Tunakuta wapiga debe wamelewa, wananing'inia, dawa za kulevya bado zinaingia nchini. Tunakuta bado kuna magari yanaibiwa, vipuri vya magari na kadhalika, taa zinanyakuliwa na kadhalika, system. Kuna vitu vinawia vigumu, kamanda.
Niseme tu kwamba ni sahihi, tuko kwenye vita dhidi ya madawa ya kulevya, na kwa kweli katika hilo hatutarudi nyuma. Hatutarudi nyuma, kama nilivyoanza kusema kwamba dhima ya jeshi la polisi ni kulinda maisha ya watu na mali walizonazo. Lakini kupitia haya madawa watu wanaharibika. Wanaharibika kwa sababu unakuta mtu ambaye ni nguvu kazi ya taifa na hasa vijana wanafikia mahali badala ya kuwalea wazazi wao, wazazi ndio wanageuka kuwalea hawa vijana.
Wow.
Ni tatizo kubwa.
Na niseme vita hii tunaendelea nayo, na hata tuna siku tatu tulifanikiwa kukamata gari moja aina ya Prado ambayo ilikuwa na magunia ya bangi yasiyopungua 12. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba vita hii bado inaendelea, na niseme tu kwamba
Sawa sawa. Kwa hiyo hawa wanaolewa sasa hivi naona kwenye vituo, tuambie vita inaendelea. Kuna watu mimi naona wananing'inia vituoni, wanabembea dawa za kulevya. Yaani ujumbe tu ni kwamba vita inaendelea.
Vita inaendelea na sio kwamba wako salama, wanaendelea kukamatwa na wanaendelea kuchukuliwa hatua. Ukija kwenye vituo vya polisi hata leo hata kesho nikukaribishe tu, fika nikuonyeshe kwamba hawa ndio tumewakamata tunaoendelea nao kuhusiana na madawa ya kulevya.
Na juu ya hilo, kwenye masuala ya vipuri, eneo ambalo ukiibiwa hapa Dar es Salaam unakwenda eneo linaloitwa gerezani, unakuta yani vifaa vyako, unaambia toa hela, unapata. Na mnajua wewe umetoka Dodoma, maaskari wako tunasikia sikia wanafahamu. Umejipangaje kuhakikisha kwamba hizo hisia haziwakai tena?
Kwanza nilichojipanga ni kuhakikisha kwamba askari wangu wote wanaoishi ndani ya kanda ya Dar es Salaam wanabadilika. Yaani ndo moto yangu, nataka wabadilike.
Hakuna masuala ya kuingia bure kutoka na hela tena, wabadilike yani.
Mtu kuingia alafu akatoka na hela ni ukiukwaji tu wa maadili. Hakuna mtu ambaye amekaa pale kufanya tozo. Wananchi wanaokamatwa wanakamatwa kwa kuwa wametenda makosa ya jinai. Kitendo cha askari kumtoa kwa kudai chochote ndiye ampe dhamana, kwa mfano, kwa kesi ambayo kimsingi dhamana yake iko wazi, ni ukiukwaji tu wa maadili. Na niseme kwamba katika hilo tutaendelea kuchukua hatua, na nimeanza kwa kuhimiza kuhuisha kamati zetu za maadili ambazo kimsingi askari wanaoanza kukiuka maadili taratibu wanatakiwa kupelekwa kwenye zile kamati. Zile kamati zipo kwa mujibu wa maelekezo ya Afande Inspector General, alileta waraka ambao tunaendelea kusimamia, ni namba 2/2010 nisipoikosea, ambao umeainisha kwamba mabaraza yale ni lazima yakae kwa ajili ya kuwarudisha wale ambao wanakuwa wanapotoka. Lakini pale ambapo wanafikia mahali vitendo wanavyovitenda vinakiuka kazi yetu ya msingi ya kulinda maisha ya watu na mali, wanageuka wao ni watenda uhalifu kama wahalifu tunaohangaika nao mtaani.
Bwana.
Hao wanafikia mahali wanapoteza sifa ya kuendelea kuwa askari. Kama nilivyosema, wanaopoteza sifa ya kumiliki silaha na askari polisi anapoingia sasa kwenye kutenda uhalifu badala ya kuhangaika na uhalifu, naye anakuwa amefikia ukomo wa kupoteza sifa ya kuendelea kuwa askari.
Kwa kuzungumza hivyo, mwananchi ambaye atakuwa amefanyiwa ndivyo sivyo kwenye vituo anaona hapafai, anapataje mawasiliano yako na utamshughulikia hapo hapo?
Mimi niseme tu kwamba nitatoa namba za kwangu, na nimekuwa nafanya hivyo kwenye vikao vyote ninavyofanya, lakini mahali pote ninapoenda kufanya mawasilisho kama hapa ninaitoa namba. Na
Kwa kuwa na dakika moja, karibu tuwe namba yako.
asante sana. Namba yangu ni ya ofisi ni 0715 00 99 83. Narudia 0715 00 99 83. Lakini kuna namba nyingine ambayo ni iko hotline ni 0756 616 777. Narudia nayo ni 0756 616 777. Namba hizo huwezi kunikosa. Ukipiga hizi mbili usiku mchana utanipata hadi usiku.
Usiku na mchana hadi usiku.
Lakini mara nyingi nimekuwa natoa tahadhari. Kuna watu ambao yana naamua tu kusema kamanda, nataka kujua kama uko online, lakini ni saa 9 na kwa kubipu.
Sasa ukitoka hapa nenda kazijaze chaji. Umeelewa? Tembea na power bank.
Sijaanza leo. Siku zote nafanya hivi.
Asante sana, nakushukuru sana.
Asante.
Nakutakia kazi njema Dar es Salaam.
Asante.
Asante.
Nakushukuru.
Naam, mimi ni Samson Charles. Tuonane tena siku ya kesho.
Hotmix.